Klabu ya Chelsea wakati huu inapomuinda Xavi Simons na Alejandro Garnacho, wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatoka ndani ya klabu ya Chelsea, na hii inaendelea kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya klabu ya Chelsea kuendelea kuongeza maingizo mapya ndani ya klabu yao. Katika wachezaji ambao mpaka sasa wanahesabiwa kutoka kwenye klabu ya Chelsea, kwanza ambao wameshatoka, yupo Tyrique George ambaye ameshatoka, yupo Joao Felix ambaye ameshatoka kwenye klabu, Lesley Ugochukwu pia ameshatoka kwenye klabu ya Chelsea mpaka wakati huu tunapozungumza. Ni sehemu ya wachezaji kama wanne. Kiernan Dewsbury Hall pia ameondoka, na hiyo yote imefanyika ndani ya siku moja tu ya jana. Klabu ya Chelsea imerelease wachezaji watatu katika siku moja ya jana, lakini nyuma walishamrelease Joao Felix pia. Sasa angalia kinachokwenda kutokea. Chelsea wanategemea pia Nicolas Jackson ataondoka kwenye klabu ya Chelsea, wanategemea Raheem Sterling ataondoka pia kwenye klabu ya Chelsea. Katika wakati huu huu, Christopher Nkunku mpaka sasa yupo katika mazungumzo na yupo katika nafasi nzuri ya kuondoka kwenye klabu ya Chelsea kwenye dirisha hili hili la usajili tunalozungumza, na hiyo inatoa nafasi ya zaidi ya wachezaji saba ambao Chelsea itawaachia msimu huu, na wakiwaachia hao wachezaji watapata nafasi ya kumuingiza Alejandro Garnacho ambaye yeye mwenyewe ameamua kusubiri, hajazungumza na klabu nyingine, ameamua kuisubiri klabu ya Chelsea ambayo imeonyesha nia ya dhati kabisa ya kumhitaji kutoka katika klabu ya Manchester United.